Watu gizani na kuwarudisha kwenye njia ya uzima, ili mwisho wa siku haya matukio yapungue. Kwa vile vipindi vyako vya redio tupitishie patrol hiyo. Wakati mwingine mtu mwingine anaweza akajua kwamba kumbe niko gizani, nirudi kwa Mungu, niache vitendo hivi ili mwisho wa siku niweze kupata uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo ni kwa upande wa Ludewa. Lakini kwa upande wa Njombe, ukiondoa hii Makambako, mauaji mengi yanayotokea katika wilaya hii ya Njombe ni mauaji yanayohusisha migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi ndio matukio makubwa. Kwa hiyo inaonekana kuna ndugu kwa ndugu hawaelewani. Hawaelewani katika mgawanyo wa mali, na mwisho wa siku watu wanaamua kuuana. Sasa visasi vingi vinavyojitokeza ni kwamba unaweza kukuta katika familia mtu na ndugu yake wanagombania shamba la urithi, mmoja anafariki kwa kuuawa. Wale watoto waliozaliwa na huyo aliofariki, wakati wanakuwa katika makuzi, sisi binadamu tumekuwa na sisi ni waongo, nitumie lugha tu nyepesi, tumekuwa waongo. Unaanza kusema bana, unaona hiyo miti, hiyo miti sio ya baba yako mdogo, hiyo miti ni ya marehemu baba yako. Unakuwa umejenga nini kwa yule mtoto? Unakuwa umepandikiza nini? Chuki. Na mtoto ataanza kutafuta ilikuwaje baba amefariki. Wanasema aliuawa, tena aliuawa kikatili. Kwa neno lile katili na mtoto analijenga ndani ya nini? Ya moyo. Kwa hiyo anakwenda kila akimwona baba yake mdogo utafikiri kwamba wanaelewana, kumbe hawaelewani, na mwisho wa siku na yeye anakuja kufanya tukio la mauaji. Kwa hiyo kunakuwa na mwendelezo wa kizazi na kizazi kuendelea kutekeleza mauaji. Kwa hiyo ni ombi langu tu kupitia patrol hizo za kiroho tujaribu kuelimisha familia kuepuka migogoro ambayo mwisho wa siku inapelekea mauaji. Lakini kwa eneo letu hili la Makambako matukio yapo, lakini yaliyo mengi yanahusisha tabia ya kujichukulia sheria mkononi, kwamba mtu akituhumiwa tu kwamba huyu ni mhalifu kwa maana ya mwizi, basi watu wanakimbiza, wanapiga, wanaua. Sasa ukimuuliza yule aliyopiga, huyu kafanya nini? Atakuwa mimi nimesikia tu anamuita mwizi, ameiba wapi? Sasa mimi sijui, lakini nilivyosikia kwamba wanasema mwizi, kwa na mimi nachukia wezi, si ndivyo? Kwa nimeamua na mimi kushiriki kufanyaje? Kumpiga. Lakini kimsingi kuna watu wengine wanauawa kwa sababu tu watu wamekuwa na hasira kali katika kutokana na tukio la wizi lililotendeka. Inawezekana mtu kaiba, kaenda na pikipiki hivi, afu mtu mwingine karudi akiwa na pikipiki kutokea njia ile ambayo mwizi kaenda, wanasema ndio huyu huyu tu. Ndio huyu jamani, kivipi? Mimi saizi naelekea sokoni kufanya hivi na hivi na hivi, nasemaje ndio mimi? Ndio wewe tu, piga huyu. Unapiga mpaka unaua, kumbe unaua mtu ambaye hana nini? Hana hatia. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Makambako, katika eneo hili ambalo sisi tunaguswa, kwamba tunaposikia kwamba kuna mtu ametuhumiwa wizi, basi tumkamate na tumfikishe katika vyombo vya nini? Vya sheria. Tuna kituo chetu ambacho ni cha polisi kikubwa kipo, na jeshi la polisi limetenga eneo hili kama wilaya maalum ya jeshi la nini? La polisi. Kwa hiyo tuna OCD hapa, tuna mkuu wa upelelezi wa wilaya, tuna mkuu wa kituo. Zamani kituo hichi kilikuwa kinahudumiwa na Njombe mpaka mwaka 2012. Kwa matukio ya ukatili na yenyewe yaliyo mengi, hasa yale ya ubakaji, Yanahusishwa na imani za kishirikina, kwamba hakuna mtu anaamini kwamba nikitoa fungu la 10 basi Mungu ataniongezea. Nimeona kuna waumini wawili hapa walikuja mbele ya baba askofu kwa ajili ya kutoa fungu la ngapi? La 10. Mimi kuna kipindi naweza nikakaa katika utoaji wa fungu la 10, tunaamini tu kwamba unaweza ukapeleka kanisani, lakini hata ukisaidia maskini ni sehemu ya fungu la ngapi? La 10. Au kuna ndugu ana tatizo, naona kwamba hili aliloniambia ni tatizo na unaliona, ukasaidia, utaona tu majibu ya Mungu. Mimi kuna kipindi naweza nikakaa nikawa na hela yangu labda let's say shilingi 300,000 na ibania bania matumizi, yani na bania bania, lakini siku nikitoa fedha labda shilingi 100,000 au 50,000 kwa mtu, unashangaa tu eza kulikuwa na kavocha huko serikalini ambako kanasubiria malipo, unashangaa kwenye simu umepokea fedha kutoka hazina shilingi milioni 2. Nasema kumbe hizi zilikuwa zinasubiri mimi nitoe kwanza hizi, alafu ndo niingiziwe sasa zile ambazo nilikuwa nafanyaje nadai. Kwa hiyo jamani, kutoa kwa maana ya kutoa sadaka, haya mafungu ya 10, matoleo mbalimbali yanaongeza kipato. Ndio maana wale wenzetu wametoa zile fungu la 10. Kesho huyu anaweza akaa amekuja na fungu la 10 labda la shilingi 50,000, lakini inawezekana safari nyingine akaja na fungu la 10 shilingi 500,000, kwa sababu Mungu anakuwa amefanyaje? Amemfungulia milango. Kwa hiyo milango, sisi tunaamini Waislamu kwamba milango ya pepo inafunguliwa kwa sadaka utakayokuwa umeitoa mbele ya Mungu, ndio inaenda kufungua milango ya nini? Ya pepo. Kwa hiyo na ukiona utamaduni huo huko kwenye dini zote mbili, kwamba kwa wenzetu nyie wa Kristo mnatoa sadaka kwa ajili ya maombi yenu yapokelewe na Mungu, na sisi Waislamu ni hivyo hivyo. Na ndio maana hata katika masuala ya kiserikali utaona kunakuwa na tozo, lakini ni sehemu ya kuisababisha serikali iweze kuendelea. Kwa hiyo matukio haya ya kikatili yanahusisha hayo matukio ya ubakaji ambao mengi tumesema yanahusisha imani za kishirikina, lakini kuna mengine inakuwa ni ukatili tu kwamba baba hatoi fedha za matumizi. Sasa mtoto anazaliwa, mama anamwambia mtoto, mimi ndo nahangaika na nyie, baba yenu hajatoa hata shilingi moja. Kwa hiyo mtoto anakuwa na yeye anajenga chuki kwamba baba sio nini, sio msaada. Na mwisho wa siku baba anazeeka na mtoto hawezi kumsaidia kwa sababu baba alishindwa kuisaidia familia mapema. Kwa hiyo kwenye kitengo chetu sisi cha dawati tunashughulikia matatizo haya ya malezi ya familia. Kwa hiyo tutashughulika na mzazi ili wale watoto waweze kupata yale ya muhimu katika maisha, kwa maana wapate mahali pa kulala, maana kama watakuwa napo, lakini wapate chakula, wapate mavazi, lakini vile vile mzazi ana wajibu wa kumpeleka mtoto shule, kwa maana ya kununua vile vitu vya awali kama uniform na madaftari. Nashukuru hivi sasa kwa maendeleo tulionao Tanzania, kwa shule zile za awali, msingi, sekondari, nafikiri mpaka hivi sasa mpaka form 5 na form 6 ni serikali inagharamia. Na hiyo inasema ni serikali inagharamia, lakini nikiangalia mimi kama Banga, sio kama kamanda, kama Banga, naona pia bado serikali inagharamia elimu ya juu kwa sababu inatoa mikopo kwa watoto.